Ya Kiswahili duniani. Nahitimisha kwa kurejelea kauli yake Profesa John Kobia wa Chuo Kikuu cha Chuka aliyetoa wito kwa serikali ya Kenya kuharakisha mchakato wa kuliunda Baraza la Kiswahili ili kushughulikia masuala ya Kiswahili. Kumbuka, chochote kieleacho bila shaka kimeundwa, na chako ni chako hata kikioza kikaushe. Na kwa leo, hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf. Salamu alaikum, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo unaitegea runinga ya TV47. Ulingoni sasa ni kipindi chako cha Ulingo wa Mwandishi, kipindi ambacho kinapania kukuza uandishi na waandishi ili kujenga dafina ya maarifa kwenye vitabu. Ni kipindi ambacho kinakujia hewani kila siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 6 hadi saa 7 adhuhuri. Na hii leo tutakuwa tukimshirikisha mbingwa ambaye si mgeni sana ulingoni, maadamu tumeshiriki naye hapo awali. Huyu si mwingine bali ni ndugu Fred Mutwiri. Ndugu Fred Mutwiri ni mwalimu, ni mwandishi na hali kadhalika ni msomi wa shahada ya uzamifu masuala ya Kiswahili, na vilevile leo katika mada yetu atakuwa akitusaidia katika kuchanganua na kudadavua umuhimu na vigezo muhimu katika kuandika mwongozo wa kitabu kiteule. Karibu sana kaka Fred Mutwiri.
Asante Bwana Yusuf, nashukuru sana kwa mwaliko huu na nimekaribia.
Naam. Wengi wanakufahamu kama Shehe.
Naam.
Vipi hili jina likatoka wapi?
Asante sana. Nafahamika kama Fred Mutwiri, lakini katika uandishi na kazi za sanaa na ufundi wa usanii jina hili likajitokeza kwamba ni Shehe Mutwiri, kumaanisha ya kwamba ni mjuzi wa maswala mbalimbali.
Aha. Naam. Aha.
Wengine wakidhani ya kwamba mimi ni Muislamu, lakini nadhani kwamba shehe nilipewa tu na wanafunzi wangu kutokana na ujuzi ambao waliona nikiusawiri katika Kiswahili.
Ehe. Naam. Muhimu sana.
Naam.
Nilitaka hilo lieleweke maadamu kuna baadhi ya watu wakati bango lilikuwa linasambaa mitandaoni kwamba utashiriki, wengine wakawa wanauliza, na huyu Fred Mutwiri ni yule yule tu ambaye anaitwa Shehe Mutwiri?
Ni Shehe Mutwiri ndiye huyo mwenyewe. Naam.
Aha, basi hilo limefahamika.
Naam.
Ninajua kaka kwamba wewe si mgeni hapa Ulingoni, umekuja tumesemezana wakati mwingine, na ninashukuru kwamba umekubali wito na ukarejea ili tuweze kuendelea na kuendeleza kipindi hiki cha Ulingo wa Mwandishi.
Naam. Naam.
Labda kwa mtu ambaye labda hakutangamana nawe hapo awali au hajakusikia au kwa wale ambao hawajui kwamba Fred Mutwiri ndiye jina lake katika ulingo wa uandishi ni Shehe.
Asante. Naam.
Sasa labda utufahamishe Mutwiri ni nani?
Asante sana. Shehe Mutwiri ni mzaliwa wa kutoka kaunti ya Meru, katika kitongoji kidogo tu cha Nkandone.
Naam. Kandone.
Nimesomea huko shule ya msingi ya Nkandone.
Aha.
Nilipofika darasa la 7 nikafukuzwa kwa sababu ya kutahiriwa.
Yaani wewe ulikuwa kuchunua ngozi mapema kiasi hicho ukiwa darasa la?
Mapema, na sheria za shule zilikuwa ni mwanafunzi anapofika darasa la 8.
Naam.
Basi nikahamia shule jirani ya Nadhu
Hiyo ilihitaji watu wazima ambao wamekwisha.
ambapo nilimalizia darasa la 8, kisha nikajiunga na shule ya upili ya Igembe na katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo nilifanya shahada ya kwanza somo la Kiswahili na dini.
Naam. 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 Aha.
Kisha nikajiunga mwaka huo huo tu nilitaka kujiunga na uzamili katika chuo kikuu cha Nairobi, na nikazungumza na mkuu wa idara wakati huo Raya Timami, na akanijuza ya kwamba walikuwa wawe na kikao ama wawe na wakianzisha uzamili mwezi wa 4.
Naam. Aha.
Na basi kwa sababu tulikuwa tumepata kufuzu mwezi wa 9, nikaona sitangoja sana.
Naam. Naam.
Nikajiunga na chuo kikuu cha Chuka ambapo nilifanya uzamili, na kwa sasa nikifanya huko huko tu uzamifu chini ya msimamizi wangu Profesa John Kobia.
Naam.
Aha, Profesa John Kobia ambaye nimemtaja papa hapa katika falsafa.
Naam. Naam, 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 naam.
Huyu bingwa ninadhani kwamba mtetezi mkuu sana wa masuala ya Kiswahili, kwa sababu nilisoma makala yake fulani yaliyokuwa yamechapishwa na anasema kwamba serikali inafaa kujituma kwa sasa, kwa sababu kunako mwaka wa 2018 anasema profesa kwamba baraza la mawaziri lilipitisha kuundwa kwa baraza la Kiswahili nchini, lakini hadi kufikia sasa bado hatujaona mafanikio ama hilo halijafanikiwa.
Ya masuala ya Kiswahili. Naam. Naam. La Kiswahili.
Kwa hivyo profesa, naam, profesa anahimiza kwamba labda huu ndio wakati mwafaka, ikichukuliwa kwamba tutakuwa tukisherehekea siku ya Kiswahili duniani wiki ijayo, Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 7, lakini hayo tutayazungumzia baadaye.
Utendaji kwa kweli. Naam. Naam.
Ningetaka sana tuzamie haya ya uandishi wa miongozo ya vitabu viteule.
Naam.
Labda umtajie mtazamaji kwa manufaa hata ya wanafunzi ambao kwa sasa ninajua kwamba wapo likizoni.
Naam.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawajui kwamba vitabu viteule vya Kiswahili vinakuja kubadilika. Unapata wengine wanauliza ni kitabu kipi ambacho kinafanywa na walio katika kidato cha 4, kidato cha 3, wale walio katika kidato cha pili leo wanafanya kitabu kipi kiteule katika Kiswahili? Ni vitabu vipi?
Asante sana kaka Yusuf.
Naam.
Ni kweli vitabu vimeweza kubadili na kwamba tumeanza kidato cha tatu tunafanya tamthilia ya Bembea za Maisha, Bembea ya Maisha, na kisha katika hadithi fupi ambayo imekuja kuchukua nafasi ya Tumbo Lisiloshiba tunafanya Mapambazuko ya Machweo.
Tamthilia Bebea. Naam. Ehe. Naam.
Na kisha wana kidato cha pili ambao sasa watafanya riwaya yao ya kwanza.
Ehe.
Wana kidato cha tatu kwa sasa wanafanya Chozi la Heri, wanaendelea tu na Chozi la Heri.
Oh, wanaendeleza Chozi la Heri.
Naam, naam.
Naam.
Kisha walio kidato cha pili kwa sasa watafanya Nguu za Jadi.
Aha.
Naam.
Nguu za Jadi ni riwaya mpya ambayo ya Chozi la Heri.
Ni riwaya mpya ambayo itachukua nafasi ya Chozi la Heri. Naam.
Wale ambao wako katika kidato cha 4 mwaka huu wanaendelea tu na vitabu viteule ambavyo vilikuwapo hapo awali, Tumbo Lisiloshiba, Kigogo na Chozi la Heri.
Hapo awali. Kigogo na Chozi la Heri. Naam.
Ni vema kwa sababu kule mitaani kuna baadhi ya watu kama hilo ambalo umetaja kuhusu riwaya inawakanganya wengi sana, wanauliza wale walio kidato cha 3 mwaka huu, je, wasome riwaya ipi?
Naam.
Kwa hivyo umesema wasome Chozi la Heri.
Naam. Chozi la Heri. Naam.
Kwa hivyo wale walio katika kidato cha pili mwaka huu wakiingia sasa kidato cha 3, hao ndio watakuwa wakisoma Nguu za Jadi.
Ndio watafanya Nguu za Jadi. Naam.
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 Hilo limekwisha kueleweka. Labda nitake kujua kaka, mapenzi yako ya Kiswahili yalitoka wapi?
Naam.
Kwa sababu mtu ambaye alisomea kule Meru, labda tungefikiri kwamba ungekuwa na ari ya kusoma masomo mengine.
Naam.
Mtu ambaye hata alikuwa mtundu hadi akaenda kupashwa tohara bado akiwa mbichi. Mapenzi ya Kiswahili yalitoka wapi?
Asante sana. Kilichonichochea kupenda Kiswahili kwa kweli, tangu hapo mwanzo nilikuwa mimi nikiwasilisha taarifa, na hata wengi walifikiri kwamba labda nikishamaliza mtihani wangu wa kidato cha nne ningejiunga na wanahabari ama kusomea kwenda chuo kusomea wanahabari, kwa sababu ningesimama kanisani na natoa taarifa ya habari, makala natengeneza.
Na wanahabari. Ehe. Ehe. Oh, ulikuwa mwanadini pia?
Naam, mpaka sasa natoa makala mbalimbali ambayo yanaeleza kwa mfano Biblia, na naweza nikarejelea kitabu kizima cha Biblia.
Aha. Ah, mpaka sasa. Aha. Naam.
Hivyo basi ikawa niko na ule mvuto, na pia wale wataalamu ambao nimetagusana nao wengi wengi wamenichochea tu kukipenda Kiswahili.
Naam.
Mwalimu wangu wa shule ya msingi, shule za upili na vile vile vyuo vikuu, sasa nimekutana na magwiji.
Naam. Ehe.
Sasa wamenichochea kukipenda Kiswahili na kwamba ninaweza kuwafikia mafanikio makuu katika Kiswahili.
Na unaona hilo ambalo umetaja kwamba baadhi ya watu walifikiri kwamba Mutwiri labda angekuwa mwanahabari. Wewe moyoni ni kipi ambacho ulitaka kufanya ulipojiunga na chuo kikuu? Je, ulitaka kufanya ualimu Kiswahili na somo dini au ulikuwa na lengo jingine?
Nadhani ndipo sasa fika nilipopata matokeo yangu nilikwisha kuamua ya kwamba nitafanya ualimu.
Aha.
Na kwa hivyo sasa Nikaamua kuingilia katika sekta hiyo ya ualimu na ambako niliweza kufanya katika chuo kikuu cha Nairobi.
Naam. Nimeuliza hilo makusudi, kaka, kwa sababu tunajua kwamba wakati huu wanafunzi ambao walifanya mtihani wa KCSE mwaka huu mwezi wa 3 wamekwisha kuteua zile kozi na vyuo ambavyo wangetaka kusomea, lakini unasikia vilio kule, mimi ninadhani kwamba kozi ambayo nimepewa si ile ambayo nilidhamiria kufanya.
Naam. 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 Watajiunga navyo. Naam.
Wengine hata hawakuwa na uchaguzi wowote, walijipata tu wamepewa kozi fulani. Sasa wako huko wanauliza, na kozi hii inahusu nini? Na sidhani kama kuna nafasi ya wanafunzi hawa mtu kwenda akafanya mabadiliko kidogo.
Kuna uwezekano kwa sababu na pia ni tatizo kubwa mwanafunzi kufanya kozi fulani kwa mfano ambayo haipendi, kwa sababu hataweza kuitumikiza vizuri jinsi ambavyo inastahiki.
Naam. Bila shaka.
Hivi basi mwalimu ambaye anajiunga na chuo chochote kile, ili mwanafunzi ambaye anajiunga na chuo kikuu ili aweze kufanya ualimu, huyo huwa ni mwalimu bora na si bora mwalimu.
Naam. Safi sana. Nimeuliza hilo kaka tu kwa manufaa ya wasomi ambao wako kule, kwamba mtu akimbizane na ndoto za kwake ndiposa afanye ile kozi ambayo moyo wake unamsukuma kuifanya.
Naam. Ni kweli anaipenda.
Kaka, vitabu viteule, wanafunzi wanafaa kuwa wahakiki wa kazi zile za mwandishi.
Naam. Naam.
Tuseme kwa mfano hadithi fupi ambazo zimeandikwa na waandishi wengi tu na kuwekwa kwenye mkusanyiko wa Mapambazuko ya Machweo, kahaririwa na Siti Fabian Muthama na kaka Lutomia.
Naam. Naam.
Wanafunzi wanafaa kuwa wahakiki kwamba watasoma ile kazi, wanaweza wakatoa ploti ya ile kazi, wakatoa wahusika, wakaeleza, wakatoa maudhui, wakatoa dhamira, wakatoa matumizi ya lugha pale na kadhalika.
Naam.
Je, tuna umuhimu upi wa kuwa na mwongozo sisi kama walimu wakati tunafunza vitabu hivi viteule?
Asante kaka Yusufu.
Naam.
Mwongozo kwa mwalimu na mwongozo pia kwa mwanafunzi ni muhimu sana, na umuhimu wake hauwezi ukajadiliwa hata kwa siku moja peke yake.
Naam, naam.
Kwamba umuhimu wa mwongozo, kwa mfano tunapowasilisha kazi zote zile za kwa mfano hata historia, somo la dini na masuala hayo mengineyo, mwalimu huhitajika kuandaa noti zake ambazo atawasilisha kwa wanafunzi ili waweze ile kazi iweze kurahisishwa.
Naam. Naam. Kweli.
Na kwa hivyo mwongozo ni kama dira tu ya kuelekeza wanafunzi yale ambao wanapaswa kuyafahamu, kwa sababu utakuja kugundua ya kwamba walimu wengi pia wanapoenda madarasani kwa sababu ya muda hawana wakati wa kusoma yale makala ama zile vitabu na kisha kuandaa kwa mfano masomo yale ambayo wanawasilisha.
Naam. Naam.
Hivyo basi wanaenda tu darasani wanaanza kusoma na wanafunzi.
Naam.
Na hivyo basi utakuja kugundua ya kwamba hata maswali mengi ambayo wanafunzi watakuwa wakizua, walimu hawatakuwa wakiyafahamu kwa sababu labda hawajasoma vizuri. Lakini panapokuwa na mwongozo kama huu, unawasaidia sana wanafunzi wale kuelewa ni kipi ambacho kinatainiwa na ni kipi ambacho tunatarajiwa kukifahamu katika nakala fulani, katika matini fulani, ili mtihani ujapo wanakuwa na ule ufahamu.
Naam. Na ni kipi cha kwanza hapa kaka?
Naam.
Kuna kitabu chenyewe cha Mapambazuko ya Machweo kwa mfano.
Naam.
Ninarejelea kitabu hicho kwa sababu ninajua kwamba umeandika mwongozo wa Mapambazuko ya Machweo, ndio maana ninajikita kwenye antholojia hiyo.
Naam. Naam.
Ni kipi cha kwanza? Ni mwanafunzi pale darasani kwanza atagusane na kusoma hadithi zote zilizomo kwenye kitabu hicho, au kwanza ni atagusane na mwongozo? Ni kipi ambacho kinafaa kuja kwanza ili mwanafunzi ajiandae kikamilifu?
Asante sana Bwana Yusufu. Ni vizuri mwanafunzi anapopata ile nakala yenyewe haisome, na kisha akishasoma sasa, mwalimu hata anapoingia darasani, unapofunza fasihi andishi, hata jambo la kwanza ni wanafunzi wao wenyewe wafanye utangulizi.
Naam. Ehe. Naam. Aha.
Watafanya utangulizi kulingana na jinsi ambavyo wamesoma ile nakala na kuweza kuielewa.
Naam.
Hivyo basi mchango wa mwongozo ni kuchangizana tu, kwamba ule mwongozo utakusaidia sasa kujua ni masuala kama yapi ambayo yanatainiwa kwa mfano katika mitihani ya kitaifa, ni njia zipi ambazo masuala yale yanaweza akafanikishwa, na yale masuala yote yameweza kuwasilishwa katika miongozo.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo inawapa walimu motisha na wanafunzi kusoma zaidi na pia kuelewa. Na pia wanafunzi wanaweza wakasoma nakala fulani na wakose kuielewa. Kwa mfano kama Chozi la Heri, riwaya ya Chozi la Heri imekuwa na Changamoto nyingi kwamba wanafunzi kwa sababu tu ya mtindo changamano uliotumika kuandika, kwa sababu Kiswahili kinaendelea kupanuka na mawanda yake kuwa mapana, basi wanafunzi wanashindwa kuelewa ule mtindo changamano uliotumika.
Naam. Aha. Aha. Naam. Aha.
Na basi wanaposoma wakishindwa kuelewa, wako na mwongozo, dira ya kuwaongoza, ambao sasa ikiwaongoza sasa wanaona ni kazi rahisi, kumbe tu ni mbinu rejeshi iliyotumika hapa, si changamano jinsi ambavyo tunavyodhani.
Naam.
Lakini iwapo utawaacha tu kusoma ile nakala bila kupata mwongozo, na labda wewe mwalimu pia hautaelewa ile nakala, kwa sababu wengi wamekuwa tu wakisema kwamba riwaya ya Chozi la Heri ni ngumu sana, na kumbe hawajatakuzana na miongozo, hawajakuwa katika makongamano ambapo wanaweza wakasikiza hata huyo mwandishi mwenyewe akielezea jinsi ambavyo unapaswa kugawa familia, ukaweka katika vitengo mbalimbali, ukaona ya kwamba wahusika wale wanajitokeza tu katika sehemu fulani.
Ehe. Naam. Ehe. Naam.
Hivyo basi inarahisishwa, njia ya kurahisisha kuelewa ile nakala
Naam. Naam. Kwa hivyo mwongozo ni njia ya kurahisisha kuelewa.
ni dira ya kurahisisha. Naam.
Wiki jana kwenye Ulingo nilitangamana na ndugu Dani Bobea ambaye alitaja jambo hapa, akasema kwamba kwa sababu vitabu hivi viteule ni vya kutahiniwa, kwamba zile hadithi zilizoandikwa kwenye ile antholojia, ile riwaya iliyoandikwa, ile tamthilia iliyoandikwa, hatimaye itazua maswali ya mtihani.
Naam. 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 Naam.
Sasa kaka akawa anasema kwamba ni vema hata mwalimu mwenyewe awe na uelewa wa silabasi ya mtahini. Ni nini hiki ambacho mtahini anataka? Nimerejelea hilo kwa sababu nimesikia umekwisha kutaja kwamba mwongozo ni lazima pia utoe mwelekeo wa mwanafunzi atatahiniwa vipi.
Naam.
Je, wakati unaandika mwongozo wa kitabu kiteule, ni lazima pia uwe na uelewa zaidi wa mtahini huwa anatahini vipi?
Asante sana kaka Yusuf.
Naam.
Katika kitabu changu cha Fumbo la Fasihi, katika utangulizi nimeanza kwa kusema ya kwamba cha mwenzako kinyolewa chako tia maji, ya kwamba mitindo ya hapo awali ilikuwa ikiulizia masuala ya maudhui, sifa za wahusika na jinsi ambavyo umuhimu wa wahusika umejitokeza na labda dhamira.
Naam. Bila shaka. Aha. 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 Naam.
Lakini mitindo ya kanseli miaka hii imebadilika, kwamba wanajitokeza masuala ya mitindo, masuala ya mandhari, masuala ya ploti, ambao mara nyingi hata walimu wanatupigia simu wakituomba tuwaelezee namna jinsi ambavyo masuala haya yanaweza akawasilishwa.
Aha. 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 Naam.
Na kwa vitabu vingi vya kiada hamna yale maelezo. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa masuala yale.
Naam. Na hapo nikikukatiza kidogo, Bingwa, ni kwamba linazuka sasa swali jingine.
Naam. Aha.
Je, maswala haya sasa ambayo mtahini anatafuta kutoka kwa mwanafunzi huyu, kumbuka kwamba mwanafunzi huyu bado ni mbichi, ni msomi wa kidato cha tatu na kidato cha nne.
Naam. Naam. Naam.
Je, unadhani kwamba mtahini anakwenda kiwango cha juu kidogo au kiwango kile ni sawa kwa wanafunzi hawa? Iwapo mwalimu atajipata kwamba wakati mwingine atatizika kidogo, je, naye mwanafunzi unadhani kwamba mtahini amevuka mipaka kidogo ama yuko sawa?
Asante. Jinsi ulivyotangulia kwa kusema ya kwamba Kiswahili mawanda yake yanapanuka na miaka inasonga jinsi tangu tuanze kutumia Kiswahili.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo tunatarajia pia matumizi yake yaweze kupanuka na jinsi ambavyo hata utaini wake, ya kwamba tuwezi tuzoea tu masuala yale ya moja kwa moja.
Aha.
Na pia mtaini hajatoka katika kiwango cha mwanafunzi, kwa sababu katika ile nadharia ya Blooms inataini masuala mengi ya ufahamu, masuala ya usanisi, masuala ya utendaji.
Aha.
Je, mwanafunzi huyu tunamfunza su awe kasuku ama ana uwezo wa kuonyesha utendaji?
Naam.
Ya kwamba kwa mfano kama mwaka uliopita swala fulani, swala la kwanza lilikuwa nasema Bi Husda ni mwanamke halisi bwana, amemtia Bi Husda hapa.
Naam.
Na kisha katika sehemu ya ba inauliza ya kwamba onyesha jinsi uhusiano mbaya umeweza kusababisha uozo katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo huyu mwanafunzi atarajiwi pekee kujua uhusiano mbaya, anapaswa kujua ya kwamba jinsi ambavyo uhusiano mbaya umesababisha uozo wa jamii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni hali ya utendaji ambayo iko chini ya nadharia ya Bloom.
Ehe. Naam. Naam.
Naam.
Safi sana kaka, maelezo mazuri hayo.
Naam, kile ambacho ningetaka kujua, ninajua sasa kule nje kuna baadhi ya walimu, baadhi ya wasomi na baadhi hata ya wazazi ambao wanasema kwamba kuna baadhi ya miongozo ambayo imeandikwa, lakini baada ya kuipiga darubini unagundua kwamba mwongozo ule bila shaka hautamsaidia mwanafunzi pakubwa.
Naam.
Akawa hapa Kaka Dan Bobea ile siku nyingine, ambaye ni mwandishi stadi sana wa vitabu vya marudio, nikawa nimemuuliza kwamba mara nyingi vitabu vya kianda, course books, hupigwa darubini, hutathminiwa na kuidhinishwa na KICD, ile taasisi ya kuratibu mitaala nchini.
Naam. Naam. Naam.
Vitabu hivi vya marudio na wakati mwingine vya miongozo havina mpangilio kama huo, havina mchakato huo. Je, kitabu bora cha mwongozo au hata cha marudio kwa jumla ni kipi?
Asanti, kaka Yusuf.
Naam.
Nadhani kwamba Waswahili husema mgala amuue na haki umpe.
Akiompe bila shaka.
Vitabu vingi vya kianda ambavyo vinapitishwa na KICD utakuja kugundua pia walimu wengi na hata wazazi wanasema ni vibaya. Kwa mfano kama chozi, wengi walisema ya kwamba ni kigumu, liko na tatizo.
Na kina mushkil, ni kweli.
Vitabu vya uondo pia vimepitia kwa KICD.
Naam.
Lakini pia kwa swala la mwongozo wa unaoandikwa na mwandishi yeyote yule, inapaswa kupitia hatua mbalimbali katika mchakato wa uchapishaji, ya kwamba ni lazima ipitie kwa mhariri.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama katika uchapishaji, mhariri anapaswa kusoma ile kazi aipitie, aweze kurekebisha na kuona ya kwamba inafaa.
Naam. Naam.
Na pia nadhani pia hii miongozo unaweza ukaipitisha kwa KICD na wakaweza kupitisha. Ni vile tu ya kwamba kuna gharama fulani mtu atalipia na kisha hiyo inafanya waandishi wengi labda kuhofia, lakini KICD pia wanaweza wakapitisha miongozo.
Aha. Naam. Je, ni kweli kusema kwamba mwongozo kwa mfano huu ni mwongozo ulioandika wewe wa mapambazuko ya machweo.
Naam. Naam. Mapambazuko ya machweo. Naam.
Je, ni kweli kusema kwamba mhakiki bora zaidi wa mwongozo kama huu kujua ubora wake ni mwalimu? Ndiposa yuyu huyu mwalimu ndiye atakayetumia mwongozo huu kufunzia wale wanafunzi wake, na labda miongozo hii pia itafika kwa wanafunzi kwa sababu imeandaliwa kwa sababu zao, ndiposa waweze kufanya nini? Waweze kujua jinsi ya kujibu maswali na kuelewa zile kazi za kifasihi. Je, ni kweli kusema kwamba mwalimu pia asiruhusu tu mwanafunzi wake kutumia kitabu chochote kile tu cha mwongozo au kitabu chochote kile tu cha marudio kabla yake yeye mwalimu kukipitia na kukithibitisha kwamba ni kizuri? Kauli yako gani?
Ni kweli ni vizuri kuweza mwalimu kuangazia miongozo ambayo inazuka kila siku, kwa sababu kuna wengine tu wanapapia kuandika miongozo tu kwa sababu labda wameona mtu mwingine ameandika. Kwa mfano mwongozo ulioandikwa, kuna mwongozo mmoja uliandikwa wa Kigogo ambao ulikwisha kusema ya kwamba Jabali ni babake Tunu.
Naam.
Na hilo swala tumekuwa na tatizo nalo sana.
Ehe.
Unaingia darasani, unapofanya utangulizi, unapojaribu kuthibitisha ya kwamba babake Tunu si Jabali, inakuwa ni tatizo kubwa.
Naam. Ehe.
Wakati mpaka mwandishi mwenyewe katika makongamano mbalimbali amesema kwamba
Amethibitisha.
si babake Tunu.
Naam.
Na kwa hivyo unakuja kugundua ya kwamba waandishi wale labda wanaandika kwa haraka na bila kuzingatia masuala kama hayo, linakuwa ni tatizo. Kwa hivyo pia kwa waandishi ambao wanaandika miongozo ni lazima wawe wamejizatiti vizuri na kuhakikisha ya kwamba wahariri wanapitia zile kazi, ili kazi ambazo tunafanikisha kwa wanafunzi siweza kuwarahisishia kazi ili waweze kupita mitihani yao ya kitaifa.
Naam. Naam. Ni kipi kaka ambacho huwa kinatatiza? Ninajua kwamba wewe ni mwalimu madarasani kwa miaka tu, na ninajua kwamba umeongoza hata kuelekeza makongamano ya walimu mbalimbali.
Naam. Naam. Mbali mbali. Naam.
Ni lipi ambalo huwa linatatiza wanafunzi zaidi wakitumia vitabu vile viteule, na ambavyo sasa mwongozo ni lazima ujitoe paruanja, uweke masuala yale paruanja, ndiposa wanafunzi waweze kuelewa kwa urahisi? Lipi ambalo linatatiza wanafunzi sana katika jumla tu, katika kazi za fasihi, antholojia, riwaya, tamthilia na hata ushairi? Ni lipi ambalo huwa linatatiza wanafunzi kabisa?
Asante kaka Yusuf. Nadhani kwamba kwa mfano kama miula hii ambayo ni mifupi sana, wakati mwingi wanafunzi hawa hawana muda wa kujisomea masuala haya na kuyaelewa vizuri.
Naam, naam. Aha.
Inakuwa kwamba wanatarajia tu mwalimu akiwa darasani ataeleza yale maswala, na kisha mwalimu anatarajia kwamba wataweza kuelewa na kuweza kuyawasilisha vyema katika mitihani yao ya kitaifa.
Naam.
Lakini mwongozo, nafasi ambayo inachukua sasa katika ufunzaji na mwalimu akishamaliza kufunza ni ya kwamba mwanafunzi ataweza kupitia yale makala yeye mwenyewe, atakuwa akijisomea yeye mwenyewe, na kisha ataona mitindo na namna ambavyo mitihani ya kitaifa inazuka.
Naam. Aha.
Na hivyo basi anapopitia ule mwongozo unamwezesha kuelewa sifa za wahusika, jinsi ambavyo mwingiliano wa matini unavyojitokeza, mandhari, umuhimu wa mandhari, umuhimu wa ploti, masuala ambayo labda kwa hapo darasani wanafunzi hawajaweza kuyapitia vyema.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hivyo basi anapopitia yeye mwenyewe katika mwongozo inakuwa ni vyema sana na anaelewa yale maswala, kwa sababu hamna muda mwalimu anaposoma pamoja na wanafunzi wale darasani, labda akipitia tu mara moja, kwa sababu kuna maswala mengi tu ya kufunzwa, vitabu viteule, kuna maswala ya sarufi, kuna maswala ya karatasi ya kwanza.
Mhm. Mhm. Naam. Mm.
Hayo yote ni maswala ambayo yanataka mwalimu mmoja tu aweze kuyashughulikia.
Naam.
Na tatizo jingine ambalo pia linajitokeza kwa mwalimu wa Kiswahili ni si kama mwalimu wa Kimombo kwamba ameshughulikia tu Kiswahili, ako na somo jingine.
Naam.
Na sasa inakuwa kwamba kwa mfano anapofunza masomo mawili katika mwaka mmoja, atapata nafasi ya kufanya udurusu sana na wale wanafunzi, haweze kurudia yale maswala. Lakini mwanafunzi anapokuwa na hii dira ya mwongozo, inakuwa ni mwongozo adhimu wa kumwongoza kupita mtihani wake wa kitaifa.
Naam. Naam. Naam, umekwisha kutaja bingwa kwamba mihula hii kwa mfano, mihula hii ni mifupi sana.
Naam. Sana.
Mihula hii ni mifupi sana kwa sababu ukiangalia mwaka huu wa kiakademia ulianza mwezi wa 5 na unafaa kukamilika kufikia Disemba na wale wasomi wafanye mtihani.
Naam. Naam. Wafanye mtihani wa kitaifa.
Na ninajua kwamba tuchukue kwa mfano riwaya. Riwaya ni ndefu kiasi.
Naam.
Na tunajua kwamba imekwisha kusemwa na hata ninadhani kwamba utafiti umekwisha kufanywa kwamba Wakenya daima hawataki sana kusoma.
Naam.
Hata wale wanafunzi tulionao madarasani wakati mwingine hawana ile ari ya kusoma.
Ya kusoma.
Je, mwongozo aula unafaa kushughulikia yapi katika kuwasilisha ploti ndiposa mwanafunzi anaweza akisoma mara ya kwanza, akienda kwenye mwongozo basi anaweza akapata ule mtiririko wa vitushi kwenye ile kazi ya fasihi. Ni kipi hiki ambacho mwandishi wa mwongozo wa kitabu hicho kiteule anafaa kushughulikia wakati anaangalia ploti?
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwandishi anapoandika kwa mfano mwongozo wake, mtiririko ama mtiririko wa vitushi ambavyo vimewasilishwa vinapaswa kujitokeza vyote katika mwongozo wake.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama ni hadithi fulani anapoielezea mapambazuko ya machweo, inapaswa kurejelea, yani kupeana muktasari.
Naam.
Ni jinsi ambavyo mwalimu anapofunza darasani akisimama haeleze ya kwamba maelezo ya kuhusu hadithi hiyo yanapaswa kujitokeza, kwamba hamna hata swala moja ambalo litakuwa alijitokezi.
Aha. Mm.
Kwa hivyo ni muktasari tu wa ile hadithi ama labda riwaya ama tamthilia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo katika mtiririko wa vitushi mwandishi anapoandika vinapaswa kujitokeza. Kwa mfano wahusika wote wajitokeze, wahusika wadogo na pia wale wakubwa.
Aha. Naam.
Na katika kujitokeza kule pia tunazingatia masuala ya maudhui.
Mhm.
Kwa mwongozo haula pia utaweza kuyashughulikia maudhui, sifa za wahusika na umuhimu wa wahusika, kwamba mwanafunzi anapopitia masuala kama yale anaelewa sifa za huyu mhusika, amerahisishiwa.
Naam. Naam. Mhm.
Ya kwamba tutasema tu kwamba aweze kusoma ile nakala na aweze yeye mwenyewe kujitolea zile sifa ambazo zinazojitokeza katika kutokana na yule mhusika.
Naam.
Labda kwa njia moja ama nyingine yule mwanafunzi atasahau, lakini anapokuta mwongozo ambao umeandikwa kama noti tu za mwalimu, basi inakuwa ni rahisi, ni njia rahisi ya kumrahisishia kazi.
Naam.
Hataona ya kwamba kama Kiswahili ni kigumu, hataona kama Kiswahili ni mzigo, kwa sababu wanafunzi wa siku hizi hawasomi.
Na hivyo basi wanataka warahisishiwe kazi ili waweze kusiona ni swala ambalo ni rahisi.
Naam. Sijui kama mnawakumbusha kule nje kwamba baada ya kusoma wakihitimu wakija huku nje wanapata shule nyingine, shule ambayo haina kurahisishiwa, ni lazima ujitume wewe sababu ya maisha.
Naam. Naam. Ya maisha. Naam.
Sababu Waswahili siku zote wanasema kwamba mtaka ua la waridi ni sharti adhurike, na hivyo basi mwakumbushe hilo, hata kama hawataki kusoma kwa wingi.
Naam. Naam.
Labda nikuulize kwa sababu ninajua kwamba wewe pia ni mwanafunzi msomi wa shahada ya uzamifu pale chuoni.
Naam. Naam.
Unadhani ni kipi hiki ambacho tunafaa kufanya ili kuwahimiza Wakenya kwa jumla, si wanafunzi pekee, Wakenya kwa jumla waweze angalau kupenda kusoma?
Naam. Asante. Na ni tatizo kubwa kwa kweli kwa watu wengi kwa sababu hawapendi kusoma.
Naam. Naam.
Na utakuja kugundua ya kwamba hata wale ambao wanasema labda miongozo ni mibaya, na labda wanapofunza wanasema ya kwamba hata mimi naweza andika mwongozo, lakini hawajaandika.
Aha.
Hawataki kusoma kwa sababu unapoketi na kuandika ni lazima urejelee kazi nyingi za kitaaluma.
Naam. Mhm. Mhm.
Ni basi inakuwa watu wengi hawapendi kusoma na hawajui ya kwamba maarifa hutoka kwa vitabu.
Ni kweli.
Na kwa hivyo ni vyema na tunaishi kuwahimiza tu kwamba waendelee kusoma kwa sababu hiyo ndio njia mojawapo ambao wataweza kujikuza.
Naam.
Hasa wale ambao wanafunza, kwa sababu hata unapoenda kufunza kwa mfano utumie kitabu tu kimoja, wanafunzi wako hawataweza kunufaika kama yule mwalimu ambaye labda atatumia mwongozo fulani, hatumie mwongozo mwingine, atumie nakala nyingine, hatakuwa na matini ya kutosha kuwaelekeza wanafunzi wake.
Naam. Kweli. Naam. Naam.
Naam.
Safi sana kaka Sheikh Mutwiri. Ningetaka kujua kutoka kwako. Kwa mfano mwongozo huu ni wa Mapambazuko ya Machweo.
Naam. Naam.
Labda nikichukua mfano tu wa hadithi hiyo kuu, Mapambazuko ya Machweo, ulipokaa ukatafakari kwamba nitaandika mwongozo, wewe ni mwalimu, wewe una wanafunzi pale darasani, wewe pia ni mwelekezi wa walimu katika makongamano tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Katika hadithi hiyo kuu, kwa muktasari, kwa mfano, ni mambo yapi ambayo uliyashughulikia katika kuhakiki hadithi hiyo hadi ukatia hapa sasa kama mwongozo?
Naam. Naam. Asanti. Kwa hadithi ya Mapambazuko ya Machweo ndio hadithi kuu katika hadithi antholojia ya Mapambazuko ya Machweo. Ni basi kwanza kwa mtiririko wa vitushi tunaona ya kwamba tunaangazia wahusika wakuu kama Makucha na Makutwa.
Naam. Aha. Naam.
Hawa ni marafiki wa chanda na pete, na tunaona ya kwamba Makutwa ni waziri ambaye amestaafu na ni tajiri ambaye anafahamika, na pia tunaambiwa ya kwamba katika kitongoji hiki chao cha watawa tunaona ya kwamba yeye peke yake ndiye amefanikiwa kununua gari aina ya Probox.
Aha. Aha. Aha.
Na hivyo basi huyu naye Makucha
Najua kwamba Probox zimekukumbusha zile Probox za kule kwenu Meru ambazo zinasafirisha miraa, na ukiona hao mabingwa waambie wapunguze hii kasi.
Miraa, naam. Naam, kwa hivyo tunaona ya kwamba Makucha anakuwa sasa anapofutwa katika kazi yake alipokuwa akifanya katika kituo cha reli, anajaribu kuzungumza na huyu rafikie Makutwa ili aweze kumsaidia angalau kupata nafasi yoyote, kwa sababu yeye alikuwa waziri.
Naam. Naam. Mhm.
Ni basi tunaona ya kwamba ule urafiki wao na usuhuba wao unaanza kuingia hufa, kwa sababu yeye hana nafasi yoyote ya kumpa na vile vile amshughulikii.
Aha. Naam.
Na kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu mzee Makucha anaanza sasa anajiingiza katika masuala ya kuuza vitafunaji.
Aha.
Na huyu mzee Makutwa naye kwa sababu ni mwenye dharau, anakuja na lile gari lake la aina ya Probox mahali ambapo anauzia vitafunaji, anamtupia vumbi na kumwarifu ya kwamba labda hizi kazi yeye hapaswi kuwa anazishughulikia, zinapaswa kufanywa na vijana.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Bi Macheo ambaye ni mkewe Makucha anakasirika sana na jambo hili ambalo huyu rafikiye mmewe anamfanyia kila wakati, kwa sababu alikuwa anakuja pale anamdharau.
Naam. Naam.
Aidha tunaarifiwa ya kwamba mtoto wake Riziki ambaye ni mtoto wa Makucha alikuwa amepotea na kuolewa ughaibuni. Sasa huyu Makutwa alikuwa akija akimkejeli na kumwambia ya kwamba iwapo unahitaji msaada, omba yule binti aliyeolewa huko nje.
Na kwa hivyo tunaona ya kwamba hizi ni kejeli ambazo alikuwa anamuonyesha kumdhalilisha tu. Na kwa hivyo kwa jumla hadithi hii inarejelea ama inaonyesha udhalilishaji na ukiukaji wa haki za watoto na vijana.
Mhm. Naam. Naam.
Na hayo ndio maudhui makuu ya kwamba kila wakati kanseli inapotaka kutaini hadithi fulani, kwa mfano hadithi fupi, wanaangazia swala kuu ambalo limeweza kuangaziwa katika ile hadithi.
Ehe. Naam.
Na basi tunaona ya kwamba ukiukaji wa haki ndio umeweza kujitokeza sana, ukiukaji wa haki za watoto na vijana.
Naam.
Kwa mfano tunamuona Sai na Dai wakizungumza na kusema ya kwamba sisi ni viongozi wa kesho. Wanaketi ni vijana ambao wamesoma na kufuzu katika shahada mbalimbali.
Naam.
Wanasema, wanaangalia magari, wanasema haya magari yapite, tuyaangalie, sisi ndio tutanunua haya magari kesho.
Naam.
Hawana kazi yoyote.
Ehe.
Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wale vijana wanachukuliwa na huyu mzee Makutwa, anawapeleka mbali ambako wanaenda kuchimba migodi na kuchimba vinjiwe vinavyong'aa hivi, labda tunafikiri tunakisia kwamba ni dhahabu ambavyo alikuwa na akiwapeleka kuchimba huku kwa migodi.
Naam. Naam.
Hivyo tunaambiwa kwamba anachukua mpaka watoto ambao ni chini ya miaka 10. Kwa hivyo huu ni ukiukaji wa haki.
Haki za watoto.
Na basi tunaona ya kwamba mzee Makucha anapogundua swala hili, anaamua kuchukua text ili aweze kufuatana na hii Probox, aone, agundue ya kwamba ni kipi ambacho kinaendelea.
Mhm. Naam.
Na wale watu wa teksi wanamdharau, wanaona ya kwamba kana kwamba hataweza kulipa kwa sababu huyu alikuwa maskini, marembeo, mbubumbu, mburumatari.
Mhm.
Basi tunaona ya kwamba anapochukua ile teksi anawafuata na kugundua ya kwamba kumbe hawa vijana walikuwa wakitumikizwa na huyu mzee Makutwa. Anarudi pale katika kituo cha polisi, anakuja na polisi wanachukuliwa na yule mzee Makutwa, anapelekwa jela kwa sababu ya kosa la jinai.
Naam. Naam.
Hivyo basi kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa katika hicho kitongoji na ambaye alikuwa akifurahia sana maendeleo ya vijana, anakuja anampa zawadi ya na tunaambiwa ya kwamba sasa hii ni sundi kwake Makucha. Hii hadithi inapoanza, mapambazuko ya machweo, mwanafunzi anaposoma ama mtu yeyote anaposoma mapambazuko ya machweo, swali ambalo linakuja katika akilini mwako ni kwamba ni vipi kutakuwa mapambazuko na ni machweo, kwa sababu haya ni magharibi.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo tunakuja kugundua ya kwamba ni mbinu ya taharuki iliyotumika pale, na pia njazanda ambayo imetumika kuashiria ya kwamba ni kufanikiwa maishani kwa Makucha, ambayo tunaona ya kwamba maishani mwake amefika magharibi na ni kana kwamba hamna tumaini ya kupata chochote cha muhimu.
Naam. Aha. Naam.
Lakini tunaona ya kwamba pale mwisho baada ya kuripoti sasa Makutwa na kuchukuliwa na kutiwa jela, basi huyu tajiri anakuja na ampa kita cha noti, anampea zawadi ambayo sasa tunaona ya kwamba ni bunda la noti kubwa, hatujaambiwa kiasi ni gani, lakini tunaambiwa ya kwamba sasa maisha yake yakachukua mkondo mpya.
Naam. Yakachukua mkondo mpya, ishara kwamba kaka, unapotoa muktasari kama huo wa ploti kwenye mwongozo, lazima vitushi vyote hususan vile vitushi vikuu viweze kujitokeza, na vitushi vikuu haviwezi vikajitokeza iwapo wahusika wakuu na labda hata wahusika wasaidizi bila wao kujitokeza.
Naam. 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 Naam.
Kadhalika ninaomba kutoka kwako kwamba unajaribu kuleta ile dhana kwamba katika muktasari wa ploti pia dhamira inajitokeza, maudhui kadhalika naona yakijitokeza, na vile vile ninaweza nikaomba pia kutoka kwako kwamba mandhari yanajitokeza wakati unaleta ule muktasari, kumaanisha kwamba katika mwongozo au la ploti inapoandikwa ni lazima irejelee vile vipengele vikuu ambavyo hata mtahini atakuwa anavitumia katika kutahini, kwa sababu ninajua kwamba maswala ya ploti, maswala ya mandhari, maudhui, mbinu za lugha kama ambavyo umekuwa ukitaja ni maeneo yenye rutuba ambayo mtahini huwa anatahini.
Naam. Naam. Vijisehemu. Naam. Naam. Naam.
Na je, kuna tofauti yoyote kaka katika kuandika mwongozo wa antholojia na kuandika mwongozo wa tamthilia au riwaya?
Asante. Nadhani ya kwamba uandishi ni usanii, ya kwamba kila moja ama kila mwandishi yeyote anapoamua na kujifunga kibwebwe kwamba mimi nataka sasa kuandika kazi fulani, inahitaji juhudi za mchwa wajenga kichunguu kuhakikisha ya kwamba amefanikisha masuala yale.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unapoandika kwa mfano mwongozo wa Riwaya ni kazi ambayo imeandikwa kwa kinadhari na ni kama tu hadithi moja.
Naam. Naam.
Hadithi imefupishwa tu, ya kwamba ni maelezo mengi, na unapoelezea unaelezea masuala yote ambayo ungeelezea kwa riwaya ama ungeelezea kwa tamthilia.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kwamba hamna tofauti kubwa kati ya mwandishi ambaye ataandika hadithi fupi na mwandishi ambaye ataandika labda mwongozo wa tamthilia, mwongozo wa riwaya.
Naam.
Naam.
Ninajua ukweli ni kwamba wajua Uswahilini wanasema kwamba hakuna mchele unaokosa dume.
Kweli.
Kwamba hakuna hicho kizuri ambacho kimekuwa kizuri hadi kikakamilika, na ninajua kwamba waandishi wengi wa vitabu vya marudio na hata miongozo ipo ndio ambayo imeandikwa tu sherabera, kwamba waandishi wenyewe hawakumakinika, walitaka tu waandike halafu waingie masokoni wakauze vile vitabu.
Naam. Ni kweli.
Sijui kwa walimu na hata wanafunzi, ungewaambia wachukue tahadhari gani wanapoteua ni mwongozo upi au ni kitabu kipi cha marudio, hususan vile ambavyo labda havikupitia kwa taasisi ya KICD kupigwa msasa? Sijui ungewaambia walimu na wanafunzi wafanye nini?
Asante kaka Yusuf. Nadhani ni swala muhimu sana, na nilitangulia kwa kusema ya kwamba wengine wanaandika tu kwa sababu wengine wameandika.
Naam.
Na hilo ni tatizo kubwa ambalo linakumba safu ya uandishi, kwamba mtu atajitokeza tu aandike kwa sababu wewe umeandika, ama labda ameona umeandika na akikupima na mizani yake anaona ya kwamba yeye ni bora kukuliko.
Safi. Naam. Ni bora. Naam.
Kwa hivyo hamna ule mvuto wa kuandika ambao ni jadhiba ambao Aristotle anasema ya kwamba ni jadhiba ambayo inamuingia mwandishi, kwamba anapoandika si yeye, ni kama ni roho fulani inamuingia ambayo inamwezesha kuandika.
Naam. Ni roho fulani imemwingia.
Kwa hivyo ni vizuri kwa waandishi hata chipukizi na wale ambao wamebobea ya kwamba ni vizuri waweze kumakinika, na wanafunzi na pia walimu ama wazazi wanaponunua vitabu hivi vya miongozo na pia marudio, ni vizuri waweze kuangazia vigezo mbalimbali na kuona kana kwamba kitabu hiki kimeafikia vile viwango.
Naam. Naam. Naam.
Iwapo watanunua vitabu ambavyo havijafikia viwango vile ambavyo vinatakikana, basi hivi vitabu havitakuwa vya manufaa sana katika maisha ya elimu ya watoto wao.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri walimu pia waweze kuchukua ile nafasi kuhakikisha ya kwamba labda wameangazia miongozo fulani na kuona ya kwamba miongozo hii ni mizuri kwa kuongoza wanafunzi.
Naam.
Hivi basi wanaweza kwa mfano wakapendekeza kwa walimu wakuu katika makongamano, vitabu hivi vipo, na basi wakaweza kuvipendekeza kwa walimu wakuu wakaweza kununulia wanafunzi wao, na nadhani miongozo mizuri itaweza kuwasaidia, hasa huu mwongozo ambao nimeuandika.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Asante sana kaka. Labda tukiachana na hili la miongozo, mwelekezi wako na mahadhiri katika chuo kikuu cha Chuka Profesa John Kobia, katika makala niliyokuwa nimetaja hapo awali, anasema kwamba kumekwisha kucha, kwamba wakati huu tunafaa kukipa Kiswahili nafasi na vile vile kipaumbele, ndiposa kiweze kutumika na kuwa lugha kama kitambulisho cha wengine.
Naam. Naam.
Akahimiza serikali kufanya hima kulibuni ama kuliunda lile baraza la Kiswahili.
Baraza la Kiswahili.
Sijui wewe wazo lako ni lipi kuhusu makuzi ya Kiswahili hapa nchini? Kipi hicho ambacho labda hatujakifanya na tunafaa kukifanya, ukirejelea siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu?
Asante sana Bwana Yusuf. Nadhani kwamba kuna makala ambayo tumewahi andika na Profesa Miriam Mwita ya makuzi ya Kiswahili na utendakazi wa Kiswahili, na kwamba swala Kiswahili kuna mambo mengi tu ambayo yameandikwa kuhusu Kiswahili, lakini hatujaweza kuyatekeleza, kwamba Kiswahili ni lugha rasmi katika nchi yetu ya Kenya, lakini kuna sehemu zinginezo ambapo ukienda, kwa mfano unapoomba kazi, kama ni mahojiano unafanya kazi ya unaomba kazi ya Uswahili, na basi utakuja kugundua ya kwamba wanakataa kukuhoji kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. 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 Naam.
Na tukiwa katika kongamano la Chawakise, tulikuwa na mgeni wa heshima Daktari Henry Ndindi.
Naam. Naam.
Na alitueleza ya kwamba labda iwapo umeitwa katika sehemu fulani ya kwamba wakakutakataza kufanya kwa Kiswahili na labda wewe ulikuwa unaomba kazi ya Kiswahili, acha na yale mahojiano.
Naam. Naam.
Na kwamba tunaweza tukampigia simu, tukapigia watu kama ninyi wa vituo vya television na redio, mkaja mkaoji yule mtu. Na basi hapo ndipo utaweza kukuza Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kimekosa utendaji. Kuna masuala mengi tu ambayo tumeweza kupitisha, lakini utendaji ndio unapotea.
Naam. Ndio unapotea. Naam, asante sana kaka Fred Shahe Mutwiri, hata kwa muda wako na hali kadhalika kushiriki na kufanikisha kipindi hiki cha Ulingo wa Mwandishi leo. Mtazamaji, tumekuwa tukishiriki na Fred Mutwiri tukizungumzia uandishi wa mwongozo wa kitabu teule, na imekwisha kudokezwa na kujitokeza wazi kwamba kitabu chochote kile cha mwongozo ni lazima kifuate vigezo vile ambavyo vinatahiniwa na mtahini. Tutakomea hapo kwa leo, maadamu muda wetu nao umekwisha kutupa kisogo. Kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi kuwa na mwisho. Usikose kuungana nasi wiki ijayo sana wakati kama wa leo, lakini zidi kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii TV47 Kenya, Facebook. Vile vile unaweza ukanifuata katika ukurasa wangu binafsi Mdarisi wa Bogo Yusuf. Semezana nasi, tuambie ni vipi ambavyo tunaweza tukafanya katika kukuza Kiswahili. Na hali kadhalika kumbuka kwamba Alhamisi ijayo tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni siku kuu kwa Waswahili kwa sababu ni siku ya Kiswahili duniani. Tutakomea hapo kwa sasa hadi wiki ijayo sana wakati kama leo. Kwa heri kwa sasa.